Naitwa Dr. Jalani, mimi ni mtarimidhi taasisi wa ujasiriamali afya mahala pa jamii. Ninatoka katika kampuni moja inayotoa utibishaji wa kisayansi na teknolojia unaozingatia kutibu mwanadamu kwa kurejesha maumbile yake na kurejesha chembechembe za uhai zilizopotea, na hapo anapata uponaji wa kikwelikweli. Ninaongea mbele ya wadau ambao ni wanawake wajane katika mji wa Dodoma. Wanawake hawa tunakusudia kutengeneza jamii moja ambayo tutaisajili iwe moja ya jumuiya za muhimu, jumuiya za kujitegemea au jumuiya binafsi, itaitwa Jumuiya ya Wanawake Wajane Dodoma. Kusudio kubwa kabisa, tumewakusanya mahala hapa leo, wamekuja kwa mara ya tatu, tunawafundisha juu ya ibara za afya katika mlango wa magonjwa yasiyoambukiza na namna ya kuyatatua magonjwa hayo yote yasiyoambukiza, ikiwemo kisukari, ikiwemo shinikizo la damu la kupanda la kushuka, ikiwemo na magonjwa kadhaa kama tezi jike na tezi dume na magonjwa mengi yanayosumbua jamii, magonjwa ambayo hayatibiki haraka hospitali, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ambayo ni korofi katika jamii hii. Pamoja na hayo, tunawafundisha namna ya kujijasirisha wao jamii wawe jasiri kumudu hali zao za kiuchumi fedha. Sasa tumewaita hapa, tunakusudia tupaze sauti yetu. Hawa ni wanawake wajane, wanakabiliwa na ibara zote mbili, afya na uchumi. Katika ibara hizi tunaomba wanaowiwa na kutusaidia sisi wanajamii. Kawaida ilipo, ukimsaidia mwanamke umesaidia jamii nzima. Wanaowiwa watusaidie kwa hali na mali, watusaidie kutupa maarifa zaidi, watusaidie kutuwezesha ili tuweze kuiwezesha jamii. Wanaowiwa ni miongoni mwa viongozi wetu wa siasa, viongozi wetu wa dini kwa madhehebu zote na dini zote, wafanyabiashara mashuhuri walioko Dodoma hapa, wajue na kuiwa kwamba kuna jumuiya ya wanawake wajane ili waweze kuweka mkono wao tuweze kufika mbali.
Jina naitwa Mwalimu Asha au Asha Abdurahmani. Mimi nakaa Mji Mwema na niko baadhi ya wamama ambao ni wajane. Mimi ni mwalimu, niko na wamama ambao nakaa nao kule, lakini nilipopata habari hizi kaambiwa kuna semina ambayo inatolewa kutokana na afya na inawanyenyua au kuwasaidia wamama ambao ni wajane. Na mimi vile vile niko pale naishi nao, niko nao, baadhi wengine tuko nao madrasa. Kwa hiyo nikaona ni jambo zuri kama alivyosema kwamba ukiwa peke yako kule hakuna atakayekujua, lazima kuwe na kikundi. Hata Mungu anasema yadullaha ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na kikundi. Kwa hiyo tukaamua kuja huku, lengo kabisa ni afya. Hakuna kitu kikubwa kama afya. Hata Mtume alisema ombeni sana dua ya kusema inna nasaluka al-afwa wal afya. Afya ukiwa nayo kila kitu utakifanya. Kwa hiyo kwa haya aliyozungumza Dr. Jalani, kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia watu ambao ni wajane wasiojiweza. Basi sisi tunaomba mtie mkono wenu na hiyo sadaka zenu kwa wamama kama hao. Mimi nawajua, na si kwamba ni jambo ambalo labda ni la kwamba ni kama vile yani halieleweki. Hapana, wamama wapo na wanaohitajia wapo, hawana msaada isipokuwa msaada Mwenyezi Mungu mwenyewe afungue njia.